Kwamba wezi wote wakae mbali na shughuli ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Tutawakata vidole, tutawanyonga, wakae mbali na shughuli hii, waache fedha za umma ambazo zimetolewa, wengine hawakupata, sisi tumeletewa, alafu wanakuja kuingia ingia wengine kwa ajili ya kutaka kuzifisidi. Tumekwisha unda timu ambayo itafanya uchunguzi. Mtu yeyote awe na mapembe marefu kiasi gani, ambaye atagundulika kwamba alishiriki kuingiza mikono yake, tutamkata mapembe yake. Tunaposema wananchi, twendeni tukashiriki, tushirikiane, nia yetu tunataka fedha hizo kidogo ziweze kufanya kazi kubwa, na kama zitabaki tutaongeza majengo mengine. Ninyi wenyewe mmeona hapa majengo 22, lakini fedha ambazo tumepata kwa sasa bilioni 1 na milioni 500. Hatujui zingine kama tutapata. Kwa hiyo hizi hizi tutabanana nazo. Majengo haya 7 yaishe, zikibaki tutaanza ujenzi wa majengo mengine. Vifaa vinaenda kununuliwa na fundi huko mjini, vinaletwa usiku. Kesho akiibuka asubuhi anasema jana vifaa vilikuja, ndio hivi vinafanya kazi. Kwa hiyo watu wote wajanja wajanja, wezi wezi, mafisadi wakae mbali. Hatutakuwa na msalie mtume na mtu yeyote, na hatutaangalia cheo chake. Mpitimbi oye! Tunataka azima ya serikali yetu, ilani ya Chama cha Mapinduzi iweze kutekelezwa, wananchi wetu wapate huduma. Hospitali ya wilaya ikijengwa hapa, wananchi watapata huduma kwa gharama nafuu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuache mambo ya aibu, tuache mambo ya aibu. Yaani unaletewa neema alafu unaanza tena kujiharibia mwenyewe. Tunataka ushirikiano. Mtu yeyote katika kamati hizi ambaye ataonekana ana mambo ya ujanja ujanja, tupeni taarifa. Hata kuwa na gharama ya kupanda magari, na wale ambao wako mbali kidogo na hapa, wakipanda magari nauli itakuwa ndogo. Wakizuka wakipanda gari kuja hapa na kupanda gari kwenda Songea, ipi nafuu? Hapa. Na tukimaliza tutahamasisha kila mwananchi awe na bima ili alipie mara moja kwa mwaka, atibiwe yeye na familia yake.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.